Mbunge wa Makete Ndugu Festo Sanga akiwa kama mgeni rasmi wa mahafali ya sita ya chuo cha ufundi VETA Makete amezungumza na wananchi hao waliofika katika mahafali hayo. Amesema kuwa anasikitisha kuona kati ya wanafunzi 64 waliohitimu ni wanafunzi 10 waliotoka ndani ya Makete na zaidi ya wanafunzi 50 wametoka nje ya Makete ikiwemo Mara, Mbeya, Tanga, Dar es Salaam pamoja na Iringa.
Mimi ni mara yangu ya pili leo kufika hapa VETA. Na hiyo hotuba ambayo nimeitoa risala hii imezungumzia mambo machache. Lakini jambo la kwanza ambalo linasikitisha, na mimi kama kiongozi na mbunge wa jimbo la Makete ni lazima nilizungumze. Wazazi mlioko hapa, tazameni watoto hawa wanaohitimu leo. Sio tu wazazi, na hata viongozi walioko kwenye jukwaa kuu ambao wanatoka hapa Makete. Kwa wilaya ya Makete hata wanafunzi 10 hawafiki. Hii ni aibu na ni msiba kwenye wilaya yetu. Ni lazima tujitafakari. VETA oye! Ni lazima tujitafakari. Tulete watoto chuo cha VETA Makete. Kwanza mfahamu jambo moja. Chuo cha VETA Makete ndio chuo pekee cha VETA kwenye mkoa wa Njombe. Hamna chuo kingine. Au 100,000 na kitu. Ni chuo gani utapata? Ujuzi mtoto anapata kwa mwaka mzima kwa shilingi 150,000, 120,000. Hii ni fursa ambayo inatakiwa tuitumie. Na mkuu wa chuo, ni kozi ngapi ambazo ziko tayari hapa? Kozi 4. Na mimi kwa kuanza na kwenda kuzunguka nitakuwa ninatoa wanafunzi 10 kwa kila mwaka wanaotoka mazingira magumu waje kusoma Makete VETA ili waisaidie wilaya yetu. Wanafunzi 10 kwa kila mwaka, kwa maana kwa miaka 5 tuna wanafunzi 50. Kwa wanafunzi 10 watakuwa full funded na ofisi ya mbunge. Mimi ndio nitakayewalipia, kwa sababu mimi ni mbunge na ninazunguka kwenye hili jimbo. Leo hii tuko na waandishi wa habari na nimekuja na mwandishi kutoka Dar es Salaam, mwandishi wa Millard Ayo. Ninakuomba kabla hujaondoka Makete hii ufanye recording ya miundombinu yetu. Mimi nitagharamikia kutengeneza video ya kuitangaza VETA Makete, kwa sababu vinginevyo tunaweza pia tukaanza kuwalalamikia wazazi wetu kwamba walete watoto Makete lakini hawaelimishwi. Ninachukua jukumu hilo kwenye mikutano yangu ninayoenda kuanza ya kushukuru wananchi, ni kwenda kuzungumza na wananchi wote kuhamasisha watoto waje VETA Makete.
Amesema kuwa tafsiri yake ni kushindwa kuitumia fursa hii sisi watu wa Makete, lakini pia ameomba watu wa Makete kuwaleta vijana wao ili wajipatie elimu, kwa sababu serikali imewekeza mabilioni ya fedha katika chuo hicho pekee cha VETA mkoani Njombe. Amesema kuwa kama yeye mbunge atasomesha wanafunzi 10 kila mwaka kutoka maeneo mbalimbali ya kata zote za ndani ya Makete. Kwa upande wao wanafunzi wanaohitimu chuo wameomba serikali kuongeza kozi nyingi kama ufundi wa bomba, mapishi, umeme wa magari na majumbani na kozi zingine ili kusaidia kupata wataalamu wengi na kufanya wanafunzi kuchagua kitu wanachopenda kusomea.
Ndugu mgeni rasmi, kutokana na mafanikio pamoja na changamoto zilizopo, tunapenda kutoa mapendekezo yetu yafuatayo. Mosi, ongezeko la fani kama vile ufundi bomba, umeme wa majumbani, mapishi, uhazili, kwa Kiingereza wanasema secretariat, ili kuondoa changamoto ya kupangiwa fani ambayo mwanafunzi hakuomba kusomea. Pili, kuongezewa ukubwa wa karakana ya ushonaji, kwani kumekuwa na ongezeko kubwa la wanachuo wanaojiunga na fani ya ushonaji. Tatu, tunapendekeza kuwepo na mikopo baada ya wahitimu kumaliza mafunzo yao. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kuushukuru uongozi wa chuo kwa kujitahidi kwa jitihada zake za kuinua ufaulu, ikiwa ni pamoja na kuturuhusu kujisomea jioni, yani baada ya masomo ya darasani, Hivyo basi tunapenda kuwahakikishia kuwa na ongezeko kubwa la ufaulu, yaani mwaka huu. Hilo naomba nitoe kwa msisitizo mheshimiwa, kwamba tutaongezeka zaidi ya wale watano mwaka jana.
Kwa upande wake, kaimu mkuu wa chuo cha VETA Xavier Meta amesema kwa sasa amejipanga kuongeza zaidi ya madarasa 4 ambayo yatasaidia kupunguza msongamano wa wanafunzi, kuongeza udahili zaidi na ujenzi wa maktaba ambao utasaidia zaidi ufaulu mzuri kwa wanafunzi.
Ndugu mgeni rasmi, licha ya kuwa katika hali ya uchanga, chuo chetu kimepata mafanikio katika maeneo yafuatayo. Kwanza, kufikia leo hii chuo kimetoa wahitimu 390 wa mafunzo ya muda mrefu katika fani mbalimbali. Kati ya hao wavulana walikuwa 311 na wasichana 79. Kadhalika, chuo kimetoa wahitimu wa mafunzo ya muda mfupi wapatao 341 hadi sasa. Kati yao wa kiume ni 261 na 80 ni wa kike. Mikakati iliyopo. Ndugu mgeni rasmi, kwa sasa chuo kiko mbioni kuanza ujenzi wa vyumba vinne vya madarasa kukabili upungufu wa vyumba vya madarasa unaoikabili chuo kwa sasa. Mkandarasi wa ujenzi TBA ameanza kusafisha eneo la ujenzi. Pili, mkandarasi mjenzi amekamilisha ujenzi wa nyumba moja kati ya mbili za watumishi zitakazochukua familia mbili kwa kila moja. Kukamilika kwa nyumba hizi kutapunguza tatizo la makazi kwa watumishi ambao wote wanaishi kwenye nyumba za kupanga zilizo nje ya chuo. Tatu, mkandarasi mjenzi pia amekamilisha ujenzi wa bweni moja la wasichana kati ya mawili, ambapo la pili ni la wavulana lililoko katika hatua ya msingi. Kukamilika kwa mabweni haya kutapunguza kwa kiasi kikubwa tatizo la chuo kudaili wanafunzi chini ya mahitaji, lakini pia itapunguza shida ya malazi kwa wanachuo wanaotoka nje ya Makete.
Nikiripoti katika chumba cha habari, ni mimi Irene Mwanjala, Simamia TV.